Yaqulu al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam, ana lanuhibba man kana aqilan fahima faqihan halima mudariban saburan sadiqa. Imamu Ali alayhi salatu wassalam asema kwamba kuna watu ambao mimi nitawapenda, kuna watu ambao wana sifa zitakazofanya niwapende. Akazitaja sifa hizi, akasema jambo la kwanza, aqilan, nitampenda mtu atakayekuwa na akili, akili nzuri, anaitumia akili yake ipasavyo. Fahiman, akili yake hiyo anaitumia katika kufahamu mambo, katika kutambua mambo. Faqihan, akili yake anaitumia kutambua mambo na kuzama katika dini na kuchimbua katika dini, kusoma mambo ya dini na kuwa ni faqih, kuwa ni mtu mwenye elimu kubwa. Lakini vile vile akili yake anaitumia kuwa ni haliman, kuwa ni mpole. Mudariban, kuwa ni mwenye kufanyia kazi yale aliyoyasoma. Saburan sadiqa, lakini vile vile akawa ni mwenye subra na ni mkweli. Hakika mimi nitampenda yule atakayekuwa na elimu na utambuzi na ni mwenye elimu kubwa na mpole na mwenye kufanyia kazi elimu yake na mwenye subra na ni mkweli vile vile. Hizi ndizo sifa za vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Imamu Ali alayhi salatu wassalam na maimamu wote. Kwa hivyo tukitaka hao maimamu, huyo mtume na maimamu tunaowafata nao watupende, tuwe na sifa hizi: sifa ya akili, sifa ya ufahamu, sifa ya kuwa na ilmu kubwa, sifa ya upole, sifa ya kufanyia kazi tunayoyajua, sifa ya uvumilivu, ya kuwa na subra na sifa ya ukweli. Walhamdulillahi rabbil.